Uliniambia kwanza mtoto wako wapi? Ako wapi mtoto?
Sasa shida iko wapi? Shida iko wapi?
Uliacha mtoto ukaachia nani?
Shida iko wapi?
Uliachia nani mtoto?
Ah ah, shida iko wapi? Mama, ngoja kwanza usikie chenye nitasema.
Uliachia nani mtoto wewe? Tena si usahau tu umetoka kuniambia ni rafiki wako tangu mkiwa secondary, sijui high school. Si umetoka kunielezea hivyo? Na sasa unaniambia umjui? Wewe ni wazimu.
Namjua.
Wewe ni wazimu. Huyu kijana kuna nyumba ilikuwa inajengwa na baba ya huyu. Akienda pahali aliachia ni alikuja akanimalizia.
Kamalizia nyumba.
Amenisomeshea mtoto wako nyuma ya huyu mpaka amemaliza shule.
Nyuma ya huyu eh.
I will pay you. Kama hizo vitu zitarudi, I will pay you.
Lakini kabisa nimekuambia hiyo kujenga kwa kina bibi unasahau kwenyu, hiyo wasahau, wachana vitu kama hizo. Ni vitu gani sasa?
Hata si kusahau hiyo hakufanya poa.
Ai,
Okay, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Mambo yanazidi kucheka. How many of you want to see Jackson? Je, nianze hivyo. Tunaona Jackson akijileta hapa. Maybe hatujui Jackson ni nani, but Jackson anakuja wakati ambapo mama amefika, lakini kuna untrusted issues between Mr. Milton na Jennifer. Lakini Jennifer alikuwa ameongea na mama juzi. Kwa hiyo video yenye ilikuwa after the other video hiyo ingine yenye ilikuwa, I think mliona waliongeleshana wakaelewana kama mama na msichana. Sasa walielewana kabisa, lakini still kuna untrusted issues hapa zenye mimi mwenyewe sitaki kuziongea. Nataka Jennifer aongee, awaambie kenye ataongea. Kama mama uko na swali utamuuliza, na kama pia Milton uko na swali utamuuliza, si ni kweli? So wacha niwapee muda tuone kama Milton anaingia anytime from now, si ndio? Mama, karibu.
Asante.
Watu wamekumiss.
Thank.
Leo sitaki mama yako hapa Milton.
Huh?
Mama yako anaweza kufia kwa kamera, watu wanifunge.
Aha. Nia yako haswa ya kutuita?
ni yangu hasa ni vile si nilikuwa naomba maneno, nilikuwa nimeongea na mam, nikamwambia maneno vile itakuwa mzuri, iwezi enda vibaya. So Jackson atakuja, alafu tutajua ni aje.
Uko sure hukupata Jackie mahali?
Jackie sikumpata, nimepigia beste yake vile nimekueleza kwa simu. Beste yake akasema pia alikuwa kwake, lakini ametoka, alichukuliwa
Huyu best yake anaishi wapi?
Anaishi wapi?
Ruiru.
Ruiru.
Akasema alichukuliwa na boy fulani, ajui kama ni
Si
Hiyo ni kaa lini sasa?
boyfriend ama ni mzee. Amesema around one day ago alitoka, but hata kumzungumza yeye na simu.
Hiyo sasa mlikuwa unaongea naye lini?
Hiyo dem nimempigia.
sana nikuulize hii vitu yenye unasema yote, are you sure ama bado unatupanga?
Sasa swali ni moja.
Ai, niko sure.
Hata okay, Jackson akikuja.
Ehe.
Unajua ni vitu tunataka ID
Yes, so Jackson anatusaidia na
Eh.
na Jackson na Jackie mwenyewe.
Jackson akikuja nimemconfuse.
Eh. Eh.
Anaanza shida ni nini, but sijamwambia kitu. Nimemwambia nataka tukuona only 10 minutes.
Eh.
So amesema atakam.
Eh.
Akikam yeye ndo atapigia nani simu?
Jackie.
Atapigia Jackie.
mimi nayo siamini.
Na sikatai akipigia Jackie.
Mbona unitrust?
Akipigia Jackie, Jackie atakubali kukuja hapa.
Si atamconfuse atakuja. Tutakuwa akikuja tutakuwa najua vile
Hai. Unaona Jackie akikuja na anajua akikuja hapa tutamset.
anajua vile nitampanga.
Hai.
Mi maneno yangu mi bado hata mi siamini bado.
Unaona?
Huamini nini? Jackson kama anakuja?
Sasa
We ni mtu wa kuaminika?
Si ndio? Mbona mtu akibadilika si anaaminika?
We ni adui.
Mimi si adui.
Mazingira kufanya kazi na adui ni mzuri, lakini sasa mimi bado siamini. Jackie bado hujamreach out.
Jackson alitoka Mombasa.
Jackson yako Nairobi.
Uliniambia kuna biashara huko. Kwa hivyo ako around.
Anaendanga na Mombasa.
Sasa Jackson akuje apigie Jackie. Jackie, unajua sasa shida itakuwa Jackson hasa akimwambia penye yako. Mimi naona Jackie atavuta aerial.
Unajua Jackson akimpigia
Atafuta aerial.
Atavuta aerial.
Na hizo ujanja zenye umemfunza.
Atavuta aerial.
ujanja wangu inaenda through.
Jackie, ha?
Ujanja wangu ni unajua kama mnibelieve mimi ndapigia Jackson alafu then tujue.
Sasa ume kwagu upata puaguzi.
Hakuna venye tungetafuta place nyingine ya kumiti na huyo Jackie.
Wacha tupigie Jackson akikuja
Ah,
Eh.
tutajua ni aje.
Eh, juu mimi naona Jackie akikataa kufika hapa. Haezi. Juu anajua kama amepata Jackson hapa, atapata tumeelezea Jackson kila kitu.
Jackie atakuja. Tunajua alikuwa amesema nisiambie mtu.
Nani?
nani?
Jackie.
Usiambie mtu.
Usite
Nisiambie Jackson story nyingine.
ikuwe tu hivyo hivyo tu.
Kwa hivyo unataka kusema Jackson hana ajui anything.
Shida si hiyo. Unajua sasa Jackson hampati kwako, anampata
Eh.
Eh, si ndio?
huku kwa Milton.
Eh, si ndio? Anampata akiwa huku.
Hiyo ndio shida.
Sasa wewe utaanza kumpanga aje ati
Tutajua vile tutacheza kisisi.
Ah, not unless uniambie kama ni mahali pengine, kama ni mahali pengine wanaenda komiti, lakini kama ni hapa sioni Jackie kwanza hakuja hapa na anajua anaweza kuja anipate.
Mm. Tuwezi shindwa, tuwezi shindwa. Mm.
ah,
Sijui nipigie Jackson nimuulize kama amempigia, amemtafuta.
ah, jaribu hebu mtafute kwanza tujue ujue juu sasa
Hebu mpigie huyo Jackson usikie kama wameongea. Tujue ni aje. Juu mi sioni.
because really hapa mambo si nzuri.
Jackie kukuja hapa. Wewe unaona kama itawezekana?
Hiyo plan.
Imagine atakaa, hii kitu ni simple.
Wewe ndio unaona kama ni sipo, lakini mi naona itakuwa ngumu. Sijui stori za Jackson, lakini mi naongelelea Jackie sasa. Jackie kurudi hapa. Hai.
Hello.
Kama alipata guts za kublock mimi.
Umeongea na yeye kweli?
Sasa sisikii mimi. Ama unapigia mtu mwingine.
Akasema?
Jackie amenipigia akaniambia nimtumie 5000 na nishamtumia.
Eh. Wa?
Eh, na issue.
Oh, hakuna issue. So uko mbali ama karibu ufike?
Eh, ndio na nini? Na pika pika.
Ni sawa. Kama dakika ngapi hivi?
Eh, nakuja in I think itakuwa hapo kuna jam jam kidogo lakini naona inapunguka, nitafika hapo in like 30 minutes.
Okay, ni sawa basi.
Da.
Haya.
Anadai.
Atafika in 30 minutes time.
Eh, Jackie amempigia.
Amempigia?
Eh, akamwomba 5K.
Hai. Hai. Yeye anakula tu. Haki huyu msichana.
Ni kuitisha, ni
Guy.
Si
Na
kuitisha.
kuitisha, si ni biashara zako, hizo ni biashara zako.
amemtumia.
Kwani
Amemtumia.
Eh, ati amemtumia?
Sasa yeye ako na pesa ya kuwezi.
biashara zako. Unaona venye mwanafunzi wako ako sawa?
Na nikuulize swali, kuna kitu sikushika.
Mm.
Jackson anajua Jackie ameolewa?
Ehe. Anajua.
Eh, si anajua?
Na anajua kuna mtoto?
Ah, ya mtoto sijui.
Na anataka kufanya nini na bibi ya mtu? Kama anajua ameolewa?
Wacha watakuja tu tutasikia maneno.
Hapo hakuna mapenzi. Atashikana watu labda hata huyo ni Mnigeria.
Hapa vitu zenye labda hata na anarudi ati anakuja Nairobi si nini.
Mtu anaishi Mombasa. Ha? Takuja kupata guy, unajua siku hizi venye kuko na tricks za wanaume na wasichana wewe.
So
Sasa huyu Jackie ataongeleshwa na nani anisikie?
Lakini mi bado nakurudishia tu blame games because all these things that are happening right now haingekuwa ina happen kama ungekuwa umeingilia no, kama ungeingilia katikati.
kama ungetunza bibi yako kwako.
Unajua you are very funny.
Hapana.
Sitaki mrudishe hizo vitu za tulisema vitu zenye zimepita tuachane nazo, tuangalie sasa zenye
Eh, hizo zilishapita. Tunaenda tukiendanga.
Yaliyopita si ndwele, lakini
tuangalie venye tutasolve maneno.
Sasa hii tunataka tujue
yaliyopita si ndwele, lakini
Mi najua Jackson uliumia na uliumwa, lakini
vile utapata nini yako.
unajua
wacha tu tuachane na hizo. Tukikaa tukikumbuka, naelewa sana.
naumia bado, lakini wewe unaona penye madhe alijama hapa sana. Wewe unajua sasa hii sasa what am I going to do? Na now in case sasa Jackson akuje, alafu nani akuje?
Na yeye madhe, kwani ndo unasomesha mpaka mtoto? Si madhe naye struggle asomeshe mtoto yake, si ndio?
Sasa Jackson
Sasa
Mbona anategemea mfuko yako?
we
sasa si yeye alishanisomesha.
anamtegemea juu hata yeye alimsomesha, anafaa kumsaidia.
So it is time for me.
Saizi wewe ndio ungekuwa unasomesha wako, si wewe wenyu wa nyumbani.
What are you saying? I know, what are you saying?
Sasa kusomesha sister yake ama brother yake si ati ni makosa na si ati ni kitu haifanyikangi.
Si kwani ni jambo la nini? Ni hoja la kutia dukuduku.
Anafaa kumsomesha kama ako na uwezo, si ndio?
Yes, si ni kitu yenye nafaa kufanya. Si ndio? Sasa ona saa hii right now hakuna kitu yenye na happen, kila kitu imesimama, it's like a standstill. Mi hata nashindwa sasa hizi ni vitu
Wewe omba Mungu maneno iende through.
Madhe alienda jana.
Madhe alienda after tumetoka nini hapa hivi. Sasa ukianza kusema ati ni nini?
Sasa wewe story mingi achana nazo, omba maneno iende through.
Unajua saa zingine
Na maneno ikienda through utanifanya aje sasa?
Nini?
Juu huyu ani trust.
vitu zingine tunalaumu Mungu shetani, lakini saa zingine hata shetani hayuko.
Unajua venye mlikuja kwa nini kwa hii kitu from the word go.
Shetani wa mtu ni mtu.
Zile mavitu tulikujua kuja kugundua na nyinyi ni by the way ni ngumu kukutrust.
Eh, ni ngumu sana.
Si ati anajisemesha, ni ukweli, kukuamini si rahisi.
Vitu zenye tulikuwa ndio vitu zenye kwanza mliportray hapo hapo awali venye tulikuwa hata saa hii nikiona ati umesema umebadilika, ina make sense.
Kukuamini si rahisi.
Naona tu ni kama yani wanasema ati nini chui imevaa ngozi ya kondoo fanya malaika.
Hawezi badilika na siku mbili. Hiyo nayo ni ngumu.
Ah, kwanza mi na Mimi naye walai sasa
Sasa huyu Jackie kila saa mimi niko kwa barabara, kiguu na njia, kiguu na njia kila siku. Sitawahi fanya shughuli zangu.
Ona sasa hii ungekuwa unashughulika na mambo yako. Sasa hii tena uko hapa.
Mtoto ndiye huyo.
Uko hapa kila time, mimi mara oh sijui niende wapi niende wapi. Na nyinyi mnaendelea tu na maisha yenu vizuri.
Hata ni venye huyo mtoto ni mzuri. Hakuna mahali hawezi kaa.
Asumbui.
Kazuri tu, kako sawa.
Hii maneno yote
Bora tu kakule kashibe.
Hata but at a point pia naweza kushukuru kwa sababu ulinisaidia nikaona vitu zingine zenye sikuwa nimeona, but it is bad.
Kanatulia.
That is a bad thing. That is a bad image. Even hata wewe ukiona ati umebadilika, there is an image that umeportray hapo nje yenye hata haifanyiki.
Sasa kama mtu kaa Jackie anaweza kuja niambie amebadilika.
Sasa hata si ndio nashindwa.
Sai atoke tu kwa barabara kuja niambie mam, sijui mimi.
Unajua atakuwa amepitia changamoto maybe pale.
Ni ati amebadilika. Si ati changamoto.
Akuja aseme
Wewe umepitia changamoto ndio ukaona nini?
Lakini sikatai hizo changamoto, si sahi.
Wewe unajua unabadilika labda ni kwa sababu ya brother yako.
Sio sahi. Naweza kuja akipretend, apretend hapa.
Lakini kama ingekuwa brother yako pia bado ungekuwa tu na yeye. Ama ni labda venye daktari alikufanyia ile maneno uka.
Hata huyo brother yako nataka kumuona, hata yeye atasaidia kulea huyo mtoto.
Ndio.
Mimi hamtaniwekea hiyo mzigo yote.
Ndio sasa ndio sasa hizo ni nini wanafanya?
Sasa tukimaliza hii hapa ndo tutajua next sasa mtoto.
Juu sasa unajua sasa mimi nakulea mtoto, unaona aje wewe?
Vile atakaa.
Na wakati wako wa kulea ilishaisha.
Hmm? Na ni mtoto ananifunga hapo kila saa.
Na unafaa ufanye biashara zako. Unaona, si ati hii vitu ati si ati mimi peke yangu mmetai.
Mimi saa hii nasomesha.
Mmetai direct na indirect kila mahali. Eh? Imagine huyu anafaa afanye kazi zake, afanye, atakaa hapo juu ya mtoto.
Hmm? Kila na wacha hivyo, kila saa niko hapa.
Haya. Na ameitwa, ameitwa.
Kila saa nakuja kwa Milton. Kila saa niko kwa Milton.
And another thing, kwa sababu usipokuja tutaanza kusema wewe ulikuwa umejua sijui nini nini.
Na siwezi kosa kufika sababu sasa hii kitu imenibeba mimi sana. Itaanza kusema sijui nini. Sasa inabidi.
Haya. Kule ndio ule Juliet haezi enda shule kwa sababu the same same issues, same same issue na and the causative agent ni wewe. Wewe ndio uliingia kwa nyumba yangu ukaanza kufanya ukakoroga. Mimi naye siwezi kukuamini. Mimi hata uniambie.
Lakini hata huyu Jackie amekuwa kitu ingine kai.
Na uliwezaje kuconvince Jackie akaanza kuingia kwa mambo kama haya?
Hey. Eh?
Surely. Eh? Sasa hii mbona unanyamaza? Kama unajua wewe tu you are very
Juu mimi nataka upate vitu zako, mimi vitu zingine unajua nimeavoid.
Hata kama ni kuconvinsiwa,
Ndio naona sitaki kuongea.
ni hii confusion.
hata huyo Jackie mwenyewe na yeye
Kama ni mtu mwenye mlisoma na yeye ndio. Kwani shule huko mlikuwa mnafunzwa vitu kama hivi? Hii naye siwezi ya kurudia. Mimi kuna vitu vingine unaona, until kitu ifanyike ndio nitaamini.
Mimi hata usiniamini.
Lakini hivi hivi itakuwa ngumu. Lakini I promise you if utaweza kufanya hizo vitu zangu zote zirudi, I promise you something good.
Ndio zote najua zitarudi, lakini wacha tu nikuadvise. Kazi ya kujenga kwa kina bibi, usahau kwenyu, hiyo maneno wachana nayo.
Sasa mimi nakupromise, lakini wallahi wallahi nakupromise.
Ya wasichana.
If something everything happens venye inatakana, aki wallahi I will.
Nitakusaidia.
I will. I will. I must and I must.
Nitakusaidia.
I must.
Nitakusaidia. Wacha kuje. Kila kitu yako mnajua itaenda through.
Wallahi ikikuja hivyo wallahi.
Itaenda through.
I will shukuru everything. Nitashukuru kwa sababu all of a sudden naona ni kama si ndio sima unaona ni kama ame decide kusimama na sisi. It will be okay. Wallahi.
Nitasaidia, si nimekwambia mbele ya mam kujenga kwa kina eh?
And I will pay you. I will pay you. Kama hizo vitu zitarudi, I will pay you.
Lakini kabisa nimekuambia hiyo kujenga kwa kina bibi unasahau kwenyu, hiyo wasahau, wachana vitu kama hizo. Ni vitu gani sasa?
Hata si kusahau hiyo hakufanya poa.
Ah, hiyo hata hapana. Mimi hata sikufurahia hiyo maneno.
Hivyo mama venye analia, hata labda hizi vitu ndio zimekuja zikafika hapa.
Hakunanga kitu inaenda hivyo. Eh, mwanaume mzima hapana.
Mzazi, unaona mzazi
Lakini sasa
Change, change.
akilia kila saa anapiga kelele, anapiga kelele, unafuatangwa na mambo si mzuri, si poa.
Eh, msinini hizo vitu. Ni mbaya sana.
Unafaa kusikiza mama yako, hata kama unajua uwezi labda umprovidea kila kitu, but ni vizuri sana kucooperate.
ni sawa.
Akikupigia simu msikize tu, hata kama hauna mwambie mama, sina saa hii, ningoje. Hiyo tu, mzazi atatulia, mzazi atarelax.
Unaona nilisikia akisema ako na pressure, angeanguka hapa tungeanzia wapi? Eh, tungeanzia wapi?
Shida ni hiyo, haushiki simu.
Eh.
Saa hii sasa ona wenyewe madhe ako na stress.
Saa zingine
So Jennifer, unatuashua aje wewe?
Mi hawa wako nakuja, acha maneno itaenda poa.
So Dickson anakuja hapa.
Anakam.
Jackson.
Ah, Jackson, hiyo jina.
Eh, Jackson.
Amekwambia amefika wapi?
Ameambia ako karibu tu, dakika kidogo atakuwa amefika.
alikuwa anasema 30 minutes.
Eh.
Ni 30 minutes.
Amesema in 30 minutes.
Lakini ni jam ikitoka tu najua anakuja
30 minutes.
So what do we tufanye aje mama?
mbio.
Mi naona
Okay, na mimi mama ongea alafu niulize huyu maswali.
Mi naona huyo Jackson kufika atafika, lakini Jackie kupigiwa na huyo Jackson akuja tupate hapa. Are you sure Jackie atakuja hapa?
Mama, nataka nikufanyie deal. Mimi ni deal hapa. Acha niongee watu wakifikiria hapa. Nataka tufanye deal mimi, wewe na wewe na mama. Kulingana na maswali na kuuliza unijibu. Wewe Jack, mlikuwa mmeplan weddings, ni ukweli? Wedding ilikuwa imefanyikia wapi?
Mombasa mwezi wa 8.
Mombasa mwezi wa 8. Aya. Jackson anajua hivyo. Anajua Jackson yako na huyu. Jackson anajua Jackie yako na huyu.
Hata ndio nimetoka kumuuliza saa hii.
Msema ati anajua alikuwa ameoleka lakini sasa
Anajua alikuwa ameoleka. Wewe ulikuwa umemwambia ama lakini alikuwa ameoleka.
Alikuwa ameoleka lakini ako kwa bwana.
Lakini
Ah, sasa hivi unajua sijaongea naye kuhusu maswali.
Alijua yuko na huyu, si ndio?
Eh, sasa anajua yuko.
Alioleka lakini akatoka.
Eh, akatoka.
Aya, anajua ako na mtoto.
Haya, mtoto maybe nimuulize, sijui hiyo.
Ajui, si ndio? Aya, ajui. Na hajui alizaa na brother yako, si ndio? Hata hiyo haukuwa unajua pia.
Ajui. Hata mimi sikuwa najua hiyo.
Mimi nataka tufanye deal. Jackson akikuja hapa, Jackson akifika hapa mama. Aya, mlikuwa mmeonyesha wazazi wa gani? Wazazi wa Jenny wa Alimuonyesha mwingine.
Hakuwa ameonyeshwa huyu. Alimuonyesha mwingine.
So unaona mama, nataka tufanye deal. Jackson akifika hapa, nyinyi mumuelezee kila kitu. Muone ata react aje. Na kama pia Jackson atakuwa amepigwa, amechezwa na akili, tufanye deal. Jackson aite nani? Aite Jackie.
Jackie.
Amwambie kuna mahali nataka kukupeleka na tusikue hapa, tutafute mahali tutajificha. Jackie akuje. Waongeleshana na Jackson wawili wawili, nyinyi msikue hapo. Waulizane maswali.
Na swali ni moja. Hata kama unasema hivyo, unaona kama Jackie atakubali kukuja kwa Milton?
Jackie atakuja huko.
Jackie atakuja, tunamconfuse.
Sasa shida iko hivi, mama, si ati akuja kwa Milton. Ikuwe hivi. Tunajua hata akisikia eti hata akikuja aone hii area maybe hatakuja.
Si ndio?
Tutafute mahali tutajificha. Jackson asimame mahali amupigie simu. Amwambie mimi niko mahali fulani nataka tupatane. Wakati wewe umejificha, wewe umejificha, huyu amejificha, mimi nimejificha.
Si hivyo.
But director ana record.
Si hivyo nauliza. Mimi naulizaje?
Uliza tu ni huku.
Atakubali kukuja huku kwa Milton? Hiyo ndio swali.
Nani huyo?
Jackie.
Yes, atakuja kuona nani?
Anaweza kuja huku.
Jackson.
Hata ona ni kama tumemcheza.
Atakujaje kwa Jackson kwa Milton?
Hata atajua, si atajua tumemcheza.
Atakujaje?
Unajua sasa nani akijua ukweli, maybe pia atamblame. Wewe unaona nani akijua ukweli, Jackie Jackson akijua ukweli kama alimdanganya wazazi. Si ni ukweli?
Hiyo ndio kitu yenye nasema aje.
Aya, akamdanganya hana mtoto. Pia kuna venye atawasikiza.
Hiyo ndio kitu yenye nasema aje kito na usikii.
Atakubali kukuja huku.
Sikatai. Atakuitwa na Jackson ataitwa. Lakini uko sure atakuja kwa Milton? Juu sasa
Hapo hapo hapo.
Unajua lazima tutatengeneza tu mpaka akuje kwa Milton juu. Unajua ni nini
Si saa hii, lakini unataka kuniambia sasa nani Jackson akuja asimame hapa? Aite Jackie akuje hapa.
Huyu atakuwa amejificha.
Hata kama amejificha, kwani Jackie ni mjinga?
Hata akimbia.
Mama sikiza, mama na hata kimbia kwa sababu atajua ako tu na nani, atajua ako tu na Jackson. Lakini sisi tumejificha tuna record.
Nyinyi kuna kitu hamuelewi.
Tumejificha, tuna rekodi,
Nyinyi kuna kitu hamtushikanishi na nyinyi. Na mniulize na muelewe niulize swali.
Mama tuelewe.
Huyu Jackie walikuwa wanapatana kwa nani? Kwa huyu, kwa Jennifer, si ndio? Huyo nani Jackson hata kama anajua ameolewa hajui huyu, hajui kwake. Sasa wewe umeita Jackson kwa Milton. Lakini Jackie si anajua huku kwake. Are you sure Jackie atakuja huku?
Ama acha tufanye hivi.
Wanakuja.
Nataka tuangalie Mahali nje mahali tutajificha.
Si uniambie hivyo. Hivyo ndio uniambie, lakini si ati uniambie ati ni hapa.
Yes, mahali tutajificha. So huyu akifika hata Jackson maybe amdanganye, nataka tununue kaploti hapa na angalia angalia kaploti hapa.
Hata nini
Na sasa tumejificha tuna rekodi vizuri.
Lakini ujue Jackie ni mjanja, atavuta area bado.
Jackie ni mjanja.
Lakini mimi nami niko sure
Ukimleta hii area. Hii area.
Sio hii
Ama tungeenda tumuite kwa nyumba.
Kwa nyumba kwa nani?
Mwzie kwa nyumba kwa nani?
Hii area sioni Jackie akikuja.
Wewe sasa wewe juu wewe unajua hii maneno.
Juu lazima atashikanisha.
Unajua tumekuachia hiyo maneno.
Mimi nani akifika hapa anaitwa nani? Jackson akifika hapa na tuongee na yeye na tucoordinate vizuri, na pia aone maybe kama anabebwa ufala ama anajua ufala anabebwa. Mimi nani tunamleta? Jackie.
Kuna kitu hauelewi wewe. Na nataka unishike vizuri. Ujue Jackie aliacha kama amebeg huyu asiambie Jackson anything kuhusu hii kitu ilikuwa inaendelea hapa.
Wewe umeambia Jackson?
Hold on.
Sijamwambia.
Hold on. So the moment atasikia Jackson ako hii area, lazima atavuta area. Ama ni aje?
Lazima atashikanisha.
Lazima atashikanisha.
Sasa kwa ufupi mnataka tufanye aje?
So kwa ufupi mama anamaanisha Tuko hii area.
Sasa not unless mkue hamko hii area. Eh. Lakini hamwezi niambia ati hapa ndio kwa Jackie na hapa ndio Milton ako, arudi alete Jackson hapa.
Tuko wapi?
Is it possible?
By the yes make.
Hiyo haiwezi make sense.
Atagundua, atagundua.
Atajua.
Sasa tufanye aje?
Sasa wewe ndio utajua.
Labda sasa Sasa unajua mimi naye nimekuachia hapo.
Sasa hiyo tumekuachia.
Lakini mama tufanye hivi. The best thing wacha nani afike kwanza.
Jackson afike.
Jackson afike.
Hapo Jackson naye.
Tusikie yeye anasema nini.
Ndio
Kutoka hapo sasa
tuone vile Jackson anasema nini.
Kutoka hapo tujue.
So from kenye Jackson ataongea hapo ndo tutajua tuna have kufanya nini. Umenielewa? Yeah. So Jackson akikuja aongee yake, atusikize, tumsikize. Tunaweza taka kujua next step ni gani.
Yeah, hapo ina make sense sasa. Lakini ati ungeniambia ati nini tu ati Lakini mjanja.
Ati Jackie aitwe hapa. Ati Jackson akuje hapa. Jackie akuje. Haezi. Haezi kuja.
Ndio.
Sasa tutafanya.
Hiyo ndio kitu tunafaa kujua.
Sasa kwanza wacha Jackson afike.
Jackson afike. Hapo pengine Tutajua ni aje.
Uongee na yeye. Tuone venye tutafanya. Ndio sasa tujue step next. But no, but tukienda tu hivi ati tunaenda tu fua hivi itagonga mwamba.
Kabisa.
Itasumbua.
Itagonga mwamba na nitabaki
Sasa yafaa tukue werevu kabisa.
Si ndio?
Lazima tukue wajanja.
Sasa tutamuita wapi?
Tutajua, wacha kwanza Jackson
Tutajua, acha akuje.
Wacha kwanza Jackson
Jackson afike kwanza.
Tunaweza change tuseme tupeleke kwa nyumba, tuseme ni kwake.
Wacha kwanza Jackson afike.
You never know.
Jackson akishafika hiyo ingine tutajua.
Hiyo ingine tutajua, lakini hivi hivi itakuwa noma.
Kwani wewe unaona Jackie ni nani? Kwanza akifika tu ashuke tu hapa. Asikie ati anakuja hii area, si atajua tu.
Ama bado ama tunaweza hata peleka kwangu.
Wewe kwanza wacha kwanza Jackson afike. Hiyo ingine tutapangana.
So my people, tunashindwa kitu ya kufanya, tunashindwa kitu ya kufanya. Sasa utukomendie hapo chini utuambie nini tunafaa kufanya ndo tushike huyu mtu. Because Jackson, oh, he's on the way coming. Hivyo ndo sisi tumefikia. Na lazima leo tujue mbivu na mbichi ni gani. Bro, kuna kitu cha kuongea?
Mimi sina cha kuongea, muhimu tu ni venye huyu ameni promise vitu zitapatikana, bora ipatikane. Hivyo tu. Na ikipatikana I will reward her.
Will reward. Uko na kitu cha kuongea? Kazi yako ni kuambia tu Milton ni hack. Piga magoti hivi na hivi. Kwani
Ah, inua mikono juu.
Shida yake ni nini? Lakini Milton pia wewe yafaa tukutafutie past. Hivyo ndo nafikiria.
Aombe.
Wewe yafaa uombe wewe. Ukwe.
Mimi naona kuna kitu Jackie alimpea. Si bure.
Si bure.
Milton tukikuchunguza vizuri, hauko 100 kwa 100.
Wewe uko 40 kwa 100.
Hata kama Jackie ni msichana Wacha
40 umeenda sana 32.
32.
nikwambie ukweli. Hapo si bure.
Si bure.
Lazima ulikuwa umekorogewa kidogo.
Okay, so my people, nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Kama uko na kitu cha comment unaweza comment hapo chini. Wewe mwenyewe utuambie wazo ni lipi, tunafanya aje, mambo iko namna gani, ndo tuweze kujua itakuwa aje, kwa sababu tumengoja Jackson anaweza kukuingilia. Nataka tujue Jackson ni nani, na Jackson, kati ya Jackson na Jackie, hao watu Jackson alikuwa anajua kuwa Jackie alikuwa ameoleka, ako na mtoto, hana hizi zote cause alikuwa ameambia huyu Jennifer kuwa asikubali kutoa siri yoyote kumuhusu. Ndio tuko hapa tunataka tujue itakuwa namna gani. Mimi nyingine nimesema thank you whichever time you watch. Kama kuna kitu cha comment unaweza comment hapo chini. Manze kama uko wapi, we comment kulingana na masaa yako. Mimi nimesema ni asante. Tukutane next time. Bye bye.